Sawa, asante. Swali nzuri. Kwa kweli hatuna mabadiliko sana na walimu wenzangu. Performance ni ile ile, mazoezi ni yale yale, lakini ni lazima tu hata shuleni kuna kwa wa kwanza na wa pili na watatu. Lakini wote tunasoma darasa moja. Kwa hiyo ni mbinu pekee ambao najipanga nazo na najiongeza, kwa sababu mimi sikuchezea mpira kambini tu, nimeenda nje, nimekutana na walimu wengi ambao na mimi nilikuwa najua msiku wala saa nitastaafu, nitachoka. Kwa hiyo nichukue elimu sana kwa walimu wenzangu ambao nilikuwa nao nje na walinisaidia sana, na ndio maana mimi natumia mbinu zaidi pale ya kupanga makona zaidi. Kwa hiyo lazima kuwe mabadiliko ya wenzangu na mimi kama mimi.
Okay. Ambako hapa kesho kutakuwepo na mchezo wa Manakale pamoja na Feba. Tukumbuke kwamba timu ya Manakale ni timu ambayo inatoka kuchukua kombe kwenye msimu ulioweza kupita, ambako pia waliweza kukutana na Feba final na wakaweza kunyakua Feba. Lakini pamoja na hivyo tena, ambako hapa kesho kutakuwepo na mchezo wa Manakale pamoja na Feba. Tukumbuke kwamba timu ya Manakale ni timu ambayo inatoka kuchukua kombe kwenye msimu ulioweza kupita, ambako pia waliweza kukutana na Feba final na wakaweza kunyakua Feba. Lakini pamoja na hivyo tena tunakwenda kuwaona wamekutana kwenye hatua ya 16 bora, ambako hapa tuko na mwalimu wa timu ambaye labda ni kocha, tutakwenda kuongea naye machache kulingana na hichi ambacho kinakwenda kuendelea hapo kesho. Kaka, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, kwanza big up sana kwenye kunyakua kombe ya ligi ambayo umekwenda kupita.
Asante sana.
Lakini pamoja na hivyo mliweza kunyakua Feba na hatimaye kesho tena mnakwenda kukutana ambao ni hatua ya 16 bora ambako mtakwenda kucheza ninyi na Feba. Maandalizi yako wewe kama vile kocha wa Manakale imekaaje?
Kwa kweli maandalizi iko vizuri, nimejiandaa vizuri na mpira ni dakika 90. Ndio.
Okay, kuna baadhi ya mashabiki pamoja na kamati ya timu ya Feba wanasema kwamba hawatokubali haya mambo au makosa yajitokeze mara ya pili, ambako mmekwenda kunyakua kombe, lakini kwenye hatua 16 wao wametarajia kuja kukunyang'anya kwenye mfumo huu. Wewe kama vile mwalimu na kocha wa Manakale, una kauli gani ya kuambia kulingana na hilo ambao wanakwenda kulisema mara kwa mara?
Kwa kweli najua maongezi ya shabiki, shabiki ni mtu ambao anaharisisha mambo katika mtizamo lazima waseme hivyo, wana hasira sababu tuliwanyang'anya kombe, lakini kwa mechi ya kesho mimi na imani tu mpira ni dakika 90, na mimi ndo mwalimu, nilikuwa mwalimu pekee wa timu ya Feba na wajua, na kwa sasa hivi niko na timu ya Manakale na performance ya timu ya Manakale naijua, na matumaini tu lazima ushindi ni upate.
Okay, watu wanakuita kwamba wewe ni mwalimu bora, maana katika kila timu ambayo unakwenda kuwa mwalimu na kusimama kama mwalimu, kuna ubora ambao unakwenda kufanya na maboresho yanazidi kutokea zidi ya timu. Labda tunatamani tujue ubora wako ambao unatumia wewe kama vile mwalimu upo na utofauti gani na walimu wengine au makocha wengine ambao una utofauti gani na makocha wengine ambao wanakwenda kusimamia timu hapa nyumbani kwetu?
Sawa, asante. Swali nzuri. Kwa kweli hatuna mabadiliko sana na walimu wenzangu, performance ni ile ile, mazoezi ni yale yale, lakini ni lazima tu hata shuleni kuna kwa wa kwanza na wa pili na watatu, lakini wote tunasoma darasa moja. Kwa hiyo ni mbinu pekee ambao najipanga nazo na najiongeza, kwa sababu mimi sikuchezea mpira kambini tu, nimeenda nje, nimekutana na walimu wengi ambao na mimi nilikuwa najua msiku wala saa nitastaafu, nitachoka. Kwa hiyo nichukue elimu sana kwa walimu wenzangu ambao nilikuwa nao nje na walinisaidia sana, na ndio maana mimi natumia mbinu zaidi pale ya kupanga makona zaidi. Kwa hiyo lazima kuwe mabadiliko ya wenzangu na mimi kama mimi.
Okay, neno moja kwa ajili ya watu wa Manakale na mashabiki wa timu yako pendwa ambao wanakwenda kukutazama sasa hivi ili uweze kuwapa matumaini kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kwa kweli na imani mashabiki wa Manakale pamoja na uongozi tuko pamoja na wanajua kipi ambao wanaweza kukifanya au mabadiliko gani ambao wanaweza ifanya kufuatana na timu ya Manakale. Kwa hiyo tu nawaalika waje uwanjani, waje waangalie vijana wao, na nina imani tu mpira dakika 90, ushindi upo, tapambana mpaka.
Nipate ushindi.
Okay, labda kwako wewe ambaye labda ni mtazamaji wa WA TV bana, mimi ni Francis. Kocha amekwenda kutuambia kwamba mpira ni dakika 90. Subiri tuyaone hapo kesho matokeo ni yupi ataibuka kwa mshindi wa dakika 90 hizo kati ya Manakale na Feba. Bana, nikutakie kila laheri na nikukaribishe kesho kwenye uwanja uweze kushuhudia mtanange kati ya Feba na Manakale. Bye bye.